Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Siku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji mwema we. Nikifikiri makuu yako Bwana, yanipita ufahamu we. Usiku mchana wewe wanilinda, wewe ni mchungaji. Anajibu maombi, anajibu maombi we, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji, anajibu maombi, anajibu mahitaji we, yo, anajibu maombi, anajibu mahitaji, oh, anajibu maombi, anajibu mahitaji.
Amen. Shalom, mwana wa Mungu aliye hai, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo umepata neema ya kipekee kuungana na mimi katika ibada hii takatifu. Ni ibada takatifu kabisa na ni ibada ambayo ina lengo la kuhudumia maisha yako, ni ibada ambayo ina lengo la kuinua imani yako, ni ibada ambayo ina lengo la kuyasaidia maisha yako kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, na hasa zaidi kwenye swala zima la kumjua Mungu wako na kumwamini Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tumepata neema hii ya kipekee leo ikiwa ni siku ya 25 ya mwezi wa 9, manake ni siku ya 25 ya ratiba yetu ya mfungo hapa madhabahuni. Tulianza tarehe 1, haikuwa rahisi. Tumejaribu kusogea wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, tumeuona mkono wa Bwana. Hata sasa tuna sababu za kutosha kabisa za kusema kwamba hata sasa yeye ni Ebeneza, manake haikuwa rahisi na ametuwezesha. Na ndio maana nilizungumza na wewe hata kwenye ratiba ya asubuhi, nilikueleza kwamba unapokusudia jambo, Biblia inasema mtakusudia jambo na litatimia, litafanyika, litatendeka, litaonekana, litadhihirika. Lakini yote yanatokana na kukusudia. Manake kuna wale watu ambao walikusudia kushiriki mfungo, hata kama hawajawahi kushiriki mfungo wa muda mrefu kiasi hiki, lakini walikusudia. Hata kama hawajawahi kushiriki maombi ya muda mrefu kiasi hiki, lakini walikusudia. Hasa kwa sababu walikusudia, na Mungu anajibu kwenye makusudio. Mungu anajibu kwenye makusudio. Kwa hiyo walivyokusudia, kuna nguvu mpya ambayo iliwawezesha waweze kuendelea mbele na kulikamilisha lile kusudi la Mungu ambalo ametangaza madhabahuni ya kwamba tushiriki mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaishia tu kwenye kukusudia. Unapokusudia unapewa nguvu mpya. Unapokusudia kuna malaika wanaachiliwa kwa ajili yako. Unapokusudia kuna milango inafunguka kwa ajili yako, labda ni ya kiuchumi. Unapokusudia kuna vitu vinaachiliwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kuendelea mbele kulikamilisha lile kusudi na ule mpango ambao Mungu ameagiza ama ameachilia kwenye madhabahu yake takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake tumekamilisha siku ya 25, bado siku kadhaa tu tuweze kukamilisha kabisa mfungo wetu wa siku 30. You can imagine Vile ambavyo tumejitoa kabisa kabisa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana, na ndio hivyo ambavyo na yeye hata nyamaza kwenye maisha yetu. Nilikupitisha kwenye Isaya 58, kuna vitu vingi nilikuonyesha namna ambavyo mfungo wetu sahihi unatakiwa kuwa. Nilijaribu kueleza kwa upana sana, na ilikuwa ni tangazo ambalo nililiachilia asubuhi kuhusiana na sadaka kwa ajili ya wahitaji ambazo zitatolewa hapa madhabahuni, na tutaendelea kufahamishana, lakini ni kiwango ambacho kinahitajika na vile ambavyo tunaenda kuwaona kama ni wagonjwa, watu mbalimbali wenye uhitaji, watoto mahospitalini na vitu kama hivyo, ili tuweze kutimiza aina sahihi ambayo Mungu anaitaka ya mfungo. Anasema saumu ni itakayo mimi ni hii, kuwaona wagonjwa wasiojiweza, kuwavika walio uchi, kuwalisha wenye njaa. Hii ndo saumu ama huu ndo mfungo ambao Mungu anautazamia. Kwa hiyo kitu ambacho Roho Mtakatifu alituonyesha madhabahuni, tusije tukarudi tena na kuanza kulalamika kwa nini tumefunga lakini kuna vitu havijatokea kwenye maisha yetu. Manake sasa tumepewa connection. Unajua mwanzoni kipindi chote tumekuwa tu tuna ratiba za kufunga alafu tunaishia hapo. Sasa hii niseme ni nini? Ni neema ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia. Ni neema na ni kama mafunuo tu, sio kwamba basi kila mfungo tutakuwa tunafanya hivyo. Hapana, nadhani kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatuelekeza basi tutakuwa tunashiriki kwa namna ya maelekezo yake. Lakini kwa kipindi hiki, na ndio maana nimesema asiwepo mtu wa kukosa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Asiwepo mtu wa kukosa jambo hili. Sadaka yako kwa ajili ya wahitaji, asiwepo mtu wa kukosa. Kwa sababu tutakapokamilisha siku ya 30 ya mfungo wetu, manake tutaangalia hapo, itakuwa ni Jumamosi nadhani, itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo tutapumzika labda Jumapili, alafu Jumatatu tutaangalia namna gani tunaenda kuwashika mkono watu ambao wakati mwingine wametengwa na jamii, wakati mwingine magonjwa yamewaacha pembeni, sisi ni wazima tunaendelea na maisha yetu. Wakati mwingine hawana fedha hata za kula, wakati mwingine hawana mavazi, wakati mwingine wanapitia mambo magumu na hakuna mtu ambaye wanaweza wakamueleza na akawaelewa. Sasa sisi kwa sababu ni watu wa Mungu na tuna upendo na tumetumwa na Mungu na tumeagizwa upendo pia, ni lazima tuwafuate na tuwashike mkono na tuweze kwenda pamoja. So nadhani hili tangazo limekufikia vizuri kabisa. Hakikisha unashiriki vizuri. Namna ya kushiriki nadhani nitakuwekea hapo, utaona vizuri kabisa vile ambavyo mahali popote ulipo duniani fanya kwa ajili ya Bwana na Bwana hata nyamaza kwenye maisha yako. Shiriki jambo hili na utaona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Amen. Sawa, tunaendelea na ratiba yetu madhabahuni. Mungu akubariki sana pia kwa wewe ambaye unaungana na mimi kwa live yetu hii, ibada ya moja kwa moja kabisa. Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kualika watu wengine waweze kujiunga na mafundisho haya, waweze kujiunga na haya maombi. Kuna kitu ambacho kimenitia moyo na kinaendelea kunitia moyo, hasa zaidi shuhuda ambazo watu wanaendelea kuzishuhudia hapa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda kuhusiana na mfungo tangu kipindi ambacho tunaomba maombi ya toba, wiki ya pili tukaendelea na ratiba ya kuvunja laana zote. Wiki ya tatu tumeendelea na ratiba, wiki ya nne sasa tumeianza, bado tunauona mkono wa Bwana na watu wanakuja madhabahuni wanashuhudia. Shuhuda chache sana, siwezi kuweka zote. Wakati mwingine status inawezekana vitu vingi sana, lakini anajaribu kuweka baadhi, haimaanishi kwamba hizo ndo bora kuliko zingine. Hapana, najaribu tu kuweka baadhi uweze kuelewa ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinaendelea kuwasaidia watu na we haupaswi kubaki pembeni. Unanielewa? Lengo la mimi kuweka sio kujionyesha ama kujisifia kwamba unaona sasa kwamba Mungu anatenda. Unaona? Hapana, najaribu kukuonyesha kwamba hata zamu yako ipo. Nataka tu nikutie moyo ya kwamba kama kuna huyu ametendewa, manake hata na wewe una uwezo wa kutendewa. Kama kuna huyu amefanyiwa, manake na wewe una uwezo wa kufanyiwa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amepatiwa kazi na Mungu kupitia mfungo huu, manake hata wewe ambaye unatafuta kazi na umeshiriki mfungo, ni lazima utegemee kwamba inawezekana. Kama kuna mwenzako amefanyiwa, kuna mtu, kuna ushuhuda umekuja madhabahuni, ni ushuhuda mpya kabisa, mpya kabisa. Nadhani nimeupata leo. Ushuhuda mkubwa. Huyu ndugu siwezi tu nikauchukua nikausoma wote hivi, najaribu niufupishe alafu tuendelee katika somo letu la siku ya leo. Lakini huyu ndugu amekuwa na shauku ya kumwomba Mungu. Amekuwa anamuomba Mungu, anatamani Mungu adhihirike, Mungu aonekane. Najaribu kufupisha hii kwenye mambo yake. Sasa wakati anaendelea kuomba, akapata maelekezo rohoni kwamba ombea anti zako, ombea anti zako, yani shangazi zake nadhani. Kwa hiyo akaendelea tu kufanya hivyo. Baadaye akamwachia Roho Mtakatifu kwamba sasa Roho Mtakatifu, naomba ushughulike na haya maombi, naomba ushughulike, naomba unisaidie, unisaidie. Ghafla akaanza kujikuta ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena. Yani maombi yake yote ni kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, kunena kwa lugha.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati nikusaidie hiki kitu, swala la kunena kwa lugha huwa unazungumza na Mungu wewe mwenyewe, yani roho yako inazungumza na Mungu moja kwa moja, kitu ambacho wakati mwingine hakuna mtu mwingine anaweza akaelewa, na hata wewe mwenyewe unaweza usielewe kitu ambacho nakizungumza, lakini roho yako inakuwa connected na Mungu na roho, kwa sababu okay, asante Roho Mtakatifu. Warumi natuambia hivi, Roho ndo anayetusaidia kuomba, kwa sababu sisi hatuwezi kuomba ipasavyo, lakini yeye hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maanake ni kwamba Roho sasa anachukua nafasi. Unapoomba kwa lugha ama unapoomba kwa rohoni, Roho anachukua nafasi ya kuanza kuyasogeza mahitaji yako kwa kuugua, kwa mzigo, kwamba Mungu mtazame. Najaribu tu kukuonyesha uweze kuelewa kwamba Mungu mtazame huyu mtu anapitia magumu, yani wakati mwingine wewe huwezi ukaexpress vile ambavyo ni sahihi, lakini Roho Mtakatifu anaenda kwa usahihi mbele za Mungu na unajikuta unaanza kujibiwa mambo yako. Sasa huyu ndugu alifanya hivyo, akajikuta anaomba kwa muda sana, anaomba kwa muda sana, na kitu anachokiombea ni anti zake. Sasa baada ya kusema kwamba mimi siwezi, Roho Mtakatifu naomba utake over, ndo akajikuta anaanza kunena sana kwa lugha, ananena sana kwa lugha. Imechukua muda. Kumbe anti yake mmojawapo alikuwa na tatizo la kupata uzao, na yupo kwenye ndoa kama miaka 13 kama nakumbuka vizuri, ana hilo tatizo. Ni ushuhuda mkubwa sana ambao nimeona ni share na wewe, na ni kitu ambacho kitakusaidia hata wewe kumwamini Mungu. Huenda we hauna tatizo la mtoto, hauna tatizo la uzao, lakini una tatizo lingine na limekuwa linakula muda mrefu sana, kama labda kazi umetafuta muda mrefu, kama biashara, hasara kwenye biashara yako, mambo yako hayaendi, ugonjwa, chochote kile, na kimekuwa kimedumu ama kimekaa kwenye muda kwa muda mrefu sana kwenye maisha yako. Nataka nikutie moyo kwa huu ushuhuda. Anasema sasa jana Jumapili nadhani, anasema ametoka ibadani kanisani, anawakuta anti zake wapo pale, amefika tu pale akawakuta wanalia. Unajua, yani amewakuta wale wageni anti zake wanatokwa na machozi pale. Alichosema ni kwamba ameshindwa hata kuwasalimia. Umeona, akajikuta na yeye anaanza kunena kwa lugha. Hajui wale wanatokwa na machozi kwa nini, lakini pia na yeye akajikuta anaanza kunena kwa lugha. Akapitiliza pale sebleni, akapitiliza akaenda moja kwa moja chumbani kwake. Anasema amefika kule akajikuta anaendelea kuomba kwa kunena kwa lugha. Hajui anaombea nini kwa sababu ananena kwa lugha. Haelewi anazungumza nini. Ananena tu kwa lugha, ananena kwa lugha, machozi na yeye anamtoka, ananena kwa lugha. Anasema mpaka baadaye amepata utulivu, anatoka kitu kama anatoka ama anti yake alimfuata ndani, ndo anaenda kumpa taarifa kwamba Mungu ni mwema, hatimaye anti yako ni mjamzito. Anti yako ni mjamzito. So unaweza ukaelewa. Unaweza ukaelewa. Wakati mwingine labda kumekuwa kuna mimba ambazo zinaingia lakini adui anaziharibu. Wakati mwingine kumekuwa hakuna tatizo, lakini kabla kitu hakijakamilika ama ushuhuda haujakamilika, labda adui amekuwa akiudhoofisha, akiupiga, akiuangamiza. Lakini kwa zamu hii ambapo huyu mwenzetu akaambiwa aombe kwa bidii, aombee anti zake, na akaanza kuomba kwa lugha. You can imagine vile ambavyo alikuwa anaamrisha malaika na wanakuwa busy kuhakikisha huu uzao na hatimaye unatimia, kuhakikisha kwamba kuna ujauzito ambao unaingia kwa huyu mama ambaye amekaa miaka 13 anatafuta mtoto. Miaka 13, 13 years respectively kabisa, anatafuta mtoto, na haikuwahi kuwa rahisi. Lakini kwa zamu hii kupitia maombi kuna ulinzi umeendelea kuonekana. Na wamekuja wanashukuru, wamekuja wana machozi ya furaha. Sio tu wanalia kwa huzuni, sasa hivi wanalia kwa furaha kwamba imewezekanaje miaka 13? Kweli Mungu yupo. Imewezekanaje? Huyu ndugu kaja anasema sijui nimlipe nini Mungu kwa wema na fadhili zake anazotenda kwenye maisha yetu. Okay, pamoja na huo ushuhuda, naomba nikupe siri ya huyu ndugu mwenzetu alichokuwa anakifanya kwenye maombi. Pamoja na kwamba alimruhusu Roho Mtakatifu amuongoze katika maombi, lakini kwanza alionyesha bidii, na ndo nataka nizungumze leo kwenye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu leo linajikita zaidi kwenye bidii. Kwenye bidii yako ndo kuna majibu yako. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake ile bidii unayoionyesha sio tu kumtafuta. Wengi sana wanamtafuta Mungu, lakini wengine hawamuoni. Lakini kila anayeongeza bidii ya kumtafuta Mungu anakutana na Mungu. Huyu mwenzetu anasema alikuwa anaamka usiku mara mbili. Sijui kama unaweza ukaelewa. Yaani usiku anaamka twice, anaamka mara mbili, mara mbili, mara mbili. Hii niseme hii ni juhudi kubwa kiasi gani? Labda mimi na wewe tutafakari. Mimi sijui analala saa ngapi, anaamka alafu analala tena saa ngapi, hilo mimi silijui. Lakini ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba alikuwa anaamka usiku 2 times, mara mbili.
Kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwenye mambo yake. Anaamka mara mbili. Hivi tuzungumze tu kitu cha kawaida. Hata ingekuwa wewe ni Mungu, unamwona kuna mwanao duniani anaamka usiku mara mbili, anasoma Biblia, anaomba, anakulilia. Hivi kweli kweli kweli, tuzungumze tu kweli, utaacha kumjibu? Utaacha kumjibu yale magumu? Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Manake kitu ambacho kimeshindikana kwa miaka 13, kitu ambacho madaktari hawajaweza kwa miaka 13, kitu ambacho washauri hawajaweza kwa miaka 13, kupitia maombi na bidii ya huyu mwenzetu ya kuamka mara mbili. Hasa mimi sikusukumi uamke mara mbili usiku ama mara tatu au mara ngapi, lakini onyesha bidii basi. Onyesha bidii basi. Mwenzetu aliamua kuonyesha bidii kubwa sana. Kuna watu leo hii wanabarikiwa, naweza nikakupa hata mifano. Walikuwa wanatoa 10%, ile fungu la 10, wanatoa 10%, 90% wanabaki nayo. Walipanda wakaenda 20%, wakaenda 30%, mpaka imefika mahali wanatoa 90% kwa Mungu, 10% anabaki nayo yeye. Na ni moja kati ya matajiri wakubwa sana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza watu kama Colgate, unaweza ukaelewa. Anatoa asilimia kubwa sana na anabaki na asilimia chache sana. Na ndio watu ambao wamefanikiwa kuliko maelezo, matajiri wa kutupa. Hasa kati ya hawa, mimi sikwambii utoe asilimia na kusukuma labda utoe asilimia 20, 30, 40. No, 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 no. Ninachokuonyesha ni kwamba wanaojibiwa ni wenye juhudi. Ni wenye juhudi. Huyu anatoa 90% ya zaka, anabaki na 10%. Huyu anaamka mara mbili usiku. Huyu mwingine ana muda mwingi wa kusoma neno la Mungu. Huyu mwingine ana muda mwingi wa kumtafakari Mungu. Anapoingia katika chumba chake kufanya ibada, ana muda wa kutosha wa kutafakari. Hana haraka haraka. Hana papara mbele za Mungu. Ana utulivu. Yaani hajamfanya Mungu kuwa plan B. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna nyakati niliposti nikaandika ya kwamba ukiona maombi, yani haujali sana maombi, wewe sio mtu, hauzingatii maombi. Manake maombi sio kipaumbele chako. Haujayapa kipaumbele, maombi sio priority kwako. Unayadharau maana yake. Unaona hayasaidii. Yaani kweli tuzungumze kitu kimoja. Yaani mafundisho ya leo nataka yakusaidie mahali. Kama, na naomba tubadilike kabisa kabisa, tubadilike. Kama unajua kabisa maombi ndo yanatengeneza njia mimi kufanikiwa. Kama unajua kabisa maombi ndo yananisaidia mimi kuwasiliana na Mungu na kusikia mahitaji yangu. Kama unajua kabisa maombi ndo yana uwezo wa kunipatia kazi. Maombi ndo yana uwezo wa kunipatia ndoa iliyo sahihi. Maombi ndo yana uwezo wa kuimarisha upendo kwenye familia yangu. Maombi pekee ndo yanaweza yakanisaidia nikapata promotion kazini kwangu. Yaani kama akili yako inatambua hilo, are you sure unaweza ukadharau maombi kweli? Unaweza ukadharau maombi? Lakini ukiona siku inapita haujaomba, muda unapita haujaomba, na unachukulia tu kawaida, unakuja tu madhabahuni unasema mtumishi, sijisikii kuomba siku hizi, nalala tu, sijisikii. Manake maombi sio priority. Niliwahi kuzungumza tena, nilikwambia wakati sahihi wa kuomba ni pale ambapo unajisikia kuomba. Lakini wakati sahihi zaidi wa kuomba ni pale ambapo haujisikii kuomba, kwa sababu nyakati ambazo haujisikii kuomba ndo nyakati ambazo shetani anakutaka. Shetani anakutengenezea shimo. Shetani ameachilia mapepo yake kwa ajili ya kukudhuru. Shetani ameachilia nguvu zake kwa ajili ya kukuteka. Shetani ametengeneza mazingira. Wakati ambapo haujisikii kuomba ndo wakati sahihi wa kuomba, kwa sababu maisha yetu bila maombi hatuwezi tukatoboa. I'm telling you, na naomba nirudie hili. Wewe haufanikiwi na hautoboi kwa ajili ya fedha zako. Haufanikiwi na hautoboi kwa sababu una connection nzuri, una namba za simu za watu wakubwa wakubwa. Haufanikiwi na hautoboi kwa sababu tu labda una channel nzuri ama una kazi nzuri, una kitu gani. No, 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 no. Ni kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi. Ni kwa njia ya maombi. Kama hauombi, basi kuna watu wanakuombea. Madhabahuni tunakuombea, lakini kuna watu pia wanakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakutaka wewe kwenye chumba cha maombi. Anakutaka na wewe pia uingilie kati mambo yako. Anakutaka na wewe usimame kwenye jambo lako. Watu wengi sana imefika mahali tumekuwa na hali ya uvivu kwenye maisha yetu. Hatuna bidii ya kumtafuta Mungu. Lakini ndo watu wa kwanza kulalamika kuna vitu havitokei kwenye maisha yetu. Mtumishi tusaidie. Mtumishi tusaidie.
Mimi ndoa yangu inapitia changamoto. Lakini pamoja na joto ama moto ambao unakutana nao kwenye ndoa, unaamka usiku kuomba. Pamoja na shida ambayo unakutana nayo kwenye ndoa, umekuwa mwaminifu kwenye sadaka. Pamoja na ugumu ambao unakutana nao kwenye ndoa yako, umekuwa mwaminifu kwenye ibada. Umekuwa mwaminifu. Yaani kuna watu wanakutana na shida lakini bado wanashindwa kuonyesha ile hali ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Tunaelewana vizuri. Naomba tusiende kwa stori zetu. Naomba nikupitishe kwenye andiko. Kitabu cha Isaya. Tutaelewana. Asante kwa sababu unanifuatilia maeneo mbalimbali. Mungu akubariki kwa komenti yako. Naiona mahitaji yako, nayaona pia. Lakini mahitaji yako zingatia sana kuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, na Mungu hatanyamaza kwenye maisha yako. Mungu hatanyamaza kwenye maisha yako. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 6 na wa 7. Kwa hii mistari miwili, mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Naomba nirudie huu mstari. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni maadamu yu karibu. Tukiendelea mbele, anasema mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Lakini back, tukirudi kwenye mstari wa 6, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, Mwiteni maadamu yu karibu. Unajua kwa nini tumepewa, niseme onyo ama maelekezo magumu kidogo haya? Unajua kwa nini tumepewa? Kwa sababu kuna nyakati ambazo utaanza kumtafuta Mungu na hatapatikana. Tukubaliane tu hili jambo. Kuna majira ambayo utakuja kuanza kumtafuta Mungu kwa muda wako mwenyewe. Sasa unajisikia sasa hivi acha nimtafute Mungu, na huenda asipatikane. Huenda akawa mbali na wewe. Na ndio maana tunaambiwa mtafuteni maadamu yu karibu, muiteni maadamu. Mtafuteni maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Manake kwa kipindi hiki ambacho Mungu anapatikana na amekuunganisha na hii madhabahu, manake Mungu anapatikana kwenye hii madhabahu. Manake Mungu yupo karibu na wewe kupitia hii madhabahu. Sasa pamoja na Mungu kuitengeneza na kuiandaa madhabahu hii na kukualika wewe kukutana naye hapa, lakini bado umekuwa na uvivu na hali ya uvivu ya kusoma neno lake. Bado umekuwa na hali ya uvivu ya kuamka na kuomba. Bado umekuwa na hali ya uvivu ya kumtolea Mungu sadaka zako. Bado umekuwa na hali ya uvivu ya kwenda kanisani. Tumekuwa tunakumbusha mara kwa mara usiache kwenda ibadani. Lakini bado umekuwa na hali ya uvivu ya kumtafuta Mungu. Bado umekuwa na hali ya uvivu. Nasikitika kusema kwamba huenda kuna nyakati ambazo wewe unazisubiri mwenyewe za kuja kumtafuta Mungu na huenda asipatikane kwako. It's too bad. It's too bad. Naomba nijikaze kuzungumza hili. Ni sio kitu kizuri sana wakati mwingine kwenye masikio yako, lakini naomba nijikaze kutoa hii taarifa ambayo Roho Mtakatifu ameniruhusu niitoe. Sio taarifa nzuri sana kwa kipindi hiki ambacho unachukulia kawaida, kwa kipindi hiki ambacho unachukulia poa. Tunapotangaza sadaka unachukulia poa. Tunapotangaza mifungo unachukulia poa. Kuna mtu anakuja anasema, mtumishi, siwezi kufunga. How old are you? Mtu mkubwa kabisa, mtu mzima, hana tatizo la ugonjwa, hana shida yoyote. Anasema, mtumishi, mimi siwezi kufunga, nifanyeje? Yaani unajua mambo ya kimungu sio kama ya kidunia. Mambo ya kimungu hayana plan B. Unajua kiduniani unaweza ukasema sifanyi hiki lakini ngoja nifanye hiki kwa sababu nitapata same result, nitapata matokeo yale yale. Sasa ni tofauti na kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mambo ya kimungu. Mambo ya kimungu, usipoomba usitegemee kupata. Usipofunga usitegemee kupata. Usipotoa sadaka usitegemee kupata. Yaani mambo ya kimungu huwezi kusema eti siombi ngoja nitoe tu sadaka. Kuna vitu hutapata. Huwezi kusema sifungi ngoja tu nitoe sadaka. Hauta, yani ni lazima sadaka na baraka zake, sadaka tena sadaka mbalimbali zake na baraka zake, sadaka ya shukrani na baraka zake, sadaka za ahadi hizi zina baraka zake kumwahidi Mungu. Yaani sadaka mbalimbali zina baraka zake, lakini pia mfungo una baraka zake na maombi yana baraka zake. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Yaani kwenye mambo ya kimungu hakuna plan B. Hakuna plan B. Okay, mimi sitoi sadaka, ngoja tu nikomae kwenye kufunga. Usitegemee kwamba utatoboa. Usitegemee kwamba utatoboa. Na ndio maana unaweza ukacheki ukachunguza ukakuta watu wengi sana wana maombi, wengi sana. Unakuta maisha yao kidogo ni ya changamoto.
Maisha yao ya kiuchumi kidogo ni ya changamoto, kwa sababu wakati mwingine unajikuta una concentrate na kitu kimoja, unashindwa kuangalia upande wa pili. Mungu anasema atabariki, atabariki na atafungua madirisha mbinguni kukumwagia baraka kupitia zaka. Sasa endelea kuomba bila kutoa zaka. Endelea kuomba bila kutoa zaka. Ni kweli ni kwamba utakuwa na upako mkubwa sana, utakuwa na uwepo mkubwa sana wa Mungu, lakini swala la kiuchumi litabaki pale pale, kwa sababu Mungu analitazama neno lake apate kulitimiza. Anasema natazama neno langu nipate kulitimiza, natazama neno apate kulitimiza. Ameahidi nini? Ndio iko ambacho anakifuata ili aweze kukutimizia jambo lako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Mtafute Mungu kipindi ambacho unaweza kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna kipindi ambacho hautaweza kumtafuta Mungu na utatamani kumtafuta Mungu na haitawezekana. Na kwa sababu haitawezekana na haujawahi kumtafuta Mungu, manake ni kwamba kama ni jaribu, kama ni tatizo, kama ni shida na kusumbua, hiyo itakuondoa. Nakwambia ukweli, akakosekana mtu wa kusimama na wewe katika maombi, uende ukaishia hapo. Uende ukaishia hapo. Natamani wakati mwingine huwa unafanya practical tu mwenyewe za kawaida. Nenda tu hata hospitali, katazame tu wagonjwa. Hata kama hauna mgonjwa, pita tu, nenda katazame. Angalia watu ambao wanapumulia mashine, they use oxygen. Wanapumulia mashine za oxygen ili tu waendelee kusoma siku, ili tu waimalize siku ya leo, waende kesho, waende kesho kutwa. Wana survive kwa gharama kubwa sana, kwa pumzi ambayo wanailipia kwa gharama kubwa sana. Na ndo pumzi ambayo leo hii wewe unapata kibali cha kuzungumza na kusema siwezi kufunga. Wewe unapata kibali cha kuzungumza na kusema siwezi kuomba, nina usingizi sana, siwezi kuamka usiku. Na kuna watu wamelala kitandani muda mrefu hospitali, wanatamani at least waamke. Tuna mwenzetu mmoja madhabahuni hapa, ana tatizo la ulemavu, alikuwa mzima lakini anatumia wheelchair. Anatumia wheelchair sasa hivi. Ni dada mwenzetu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatamani, ukimsikiliza anasema natamani nisimame tena, natamani ninyanyuke tena, nimtukuze Mungu. Ni mwimbaji, anasema natamani nisimame tena, lakini natumia wheelchair. Ukiangalia amekuwa akinitumia picha zake ambavyo anajaribu kunyoshwa miguu yake ilipata shida, anajaribu vifaa mbalimbali vinawekwa pale, analia na maumivu makali. Maumivu makali. Leo hii wewe unashindwa kupiga hatua kwenda ibadani, unapiga hatua kwenda kwenye mishemishe zako nyingine na hauzingatii. Mungu anakupenda. Natamani ungeelewa. Pamoja na yote, lakini pamoja na haumjali Mungu, hata siku za ibada unaenda kwenye mishemishe zako. Pamoja na kwamba haumjali Mungu, lakini imagine Mungu ameendelea kukuamsha salama, ameendelea kukutunza. Maanake ni kwamba anajaribu kukuvutia muda aone labda utabadilika kesho, labda utabadilika kesho kutwa. Unatafuta nini nje ya Mungu? Utajiri, mafanikio. Nje ya Mungu unatafuta kitu gani? Na unasema umeokoka, unasema unampenda Mungu. Huyu mwenzetu anatumia wheelchair, anatamani sana. Nikizungumza naye naomba kwa kuugua. Natamani Mungu ampe neema anyanyuke tena, na na uhakika atasimama tena. Atasimama tena. Mungu ni mwaminifu, atasimama tena. Na atakuja kuwa na ushuhuda mkubwa sana. Atakuwa na ushuhuda mkubwa. Lakini ndo huyu ambaye sasa hivi anatamani asimame, awe na uwezo wa kwenda popote kanisani, asimame, awe na uwezo wa kurukaruka, kumwimbia Mungu na kumwabudu Mungu. Lakini amekaa kwenye kiti cha kuendeshwa. Amekaa kwenye wheelchair. Mimi na wewe sisi tu wazima. Ni wazima kabisa. Ni wazima kabisa. Jaribu kucheki mahospitalini watu. Kuna kipindi nilipita, tulienda kuwatazama watoto hospitali. Listen to me. Nisikize nikwambie kitu. Mtafute Mungu katika kipindi ambacho unaweza kumtafuta, kabla hazijaja nyakati mbaya. Tumia nguvu yako sasa hivi kumtafuta Mungu. Tumia mali zako sasa hivi kumtafuta Mungu. Tumia pesa zako kumtafuta Mungu. Hivi huyu ambaye yuko hospitali na anatumia oxygen, unahisi anaenjoy na utajiri wake ambao uko nyumbani?
na yeye analala hospitali. Magari ambayo ameyapaki nyumbani, yeye anashinda hospitali. Unahisi anaenjoy nini? Vyakula ambavyo ameviacha kwenye mafriji yake mangapi nyumbani, lakini sasa hivi anatumia kitu gani hospitali? Tulipita hospitali kipindi fulani kuwatazama watoto wenye changamoto za maradhi. Niliumia sana. Wakati mwingine ukipita maeneo kama yale, kuna vitu Mungu anakukumbusha. Mungu anakukumbusha. Mungu anakukumbusha. Usikae sana kujisahau. Usikae sana kujisahau. Wakati mwingine ndio maana hata hauongezi juhudi na spidi ya kumtafuta Mungu, kwa sababu unahisi tu maisha hapo kawaida. Yaani kwa sababu unaenda kazini, unarudi, unalipwa kamshahara chako, una drive gari yako, una watoto wako wanaenda shule, uko na ndoa yako ama uko single, whatever, chochote tu uko nacho, lakini unaona tu maisha yanaenda, unajisahau, unahisi upo kwenye kisiwa peke yako. Uko peke yako. Tulikutana na watoto wenye vichwa vikubwa. Unajiuliza huyo mtoto atasurvive vipi? Imekuwaje mpaka amekuwa na kufikia huu umri? Siwezi nikaelezea. Yaani siwezi nikaelezea vile ambavyo walivyo na maumivu ambayo nilikutana nayo. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sio kwa sababu watoto wako ni wazima na wako salama, basi hauna sababu ya kuomba. Hii dunia ni dunia ambayo imejaa uharibifu mwingi sana. Utaendelea kuwalinda watoto kwa fedha zako, sijui kwa kuwapeleka shule bora, lakini wanaenda kuharibikia shuleni. Unaweza ukahisi umejitahidi sana kuwatunza hapo nyumbani, wanaenda kuharibikia shuleni. Wanaharibikia ukubwani. Unapambana kuilinda ndoa, kazini panaharibika. Unapambana kufanya kazi vizuri kazini ili uheshimiwe, upate cheo, fedha nyingi, ndoa inawaka moto. Unatamani, nataka nikuonyeshe vile ambavyo ulimwenguni mnayo dhiki. Yesu alisema ulimwenguni mnayo dhiki. Manake you will meet, utakutana na haya mazingira, utakutana na hivi vitu. Sasa mimi nataka nikusaidie kitu kimoja. Nimetumwa na Roho Mtakatifu. Nataka nikusaidie kitu kimoja. Kabisa kabisa nataka nikusaidie. Kitu ambacho tunakumbushwa leo ni kumtafuta Mungu katika kipindi ambacho unaweza kumtafuta. Kuna kipindi kigumu ambacho utakutana nacho, umebanwa kwenye kona, hautaweza kumtafuta. Kama hawa watu ambao wanakuja madhabahuni wanasema, mtumishi, mimi siwezi kufunga na hana tatizo lolote. Okay, labda tuachane na huyu. Kuna mtu alikuja madhabahuni. Actually sitaji jina, najaribu tu kukuonyesha vile ambavyo hatupaswi kufanya. Na huyu tu mmoja, simlaumu. Labda kuna idadi kubwa sana ya watu ambao wana tabia kama hii. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kukuonya na kukuelekeza katika njia sahihi ambayo itakusaidia kwa Mungu wako. Faida ni wewe na Mungu wako. Unaelewa? Wewe kuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu hapa duniani ni kwa faida yako na Mungu. Wewe kupata tiketi ya kwenda mbinguni na kuukwepa moto ni faida yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mimi tu nakusaidia. Mtu anakuja madhabahuni, mtu mzima kabisa, ana umri wake wa kutosha vizuri kabisa, anajitambua. Anasema, mtumishi, nilifunga lakini nikajisahau nikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu kama huyu na watu wengine kama hawa ni watu ambao hawajabanwa na shetani kwenye kona fulani. Mimi sinakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Yaani mpaka unasahau kuishi maisha ya kimungu ama kutenda matendo ambayo Mungu anatuelekeza, manake kuna kona haujabanwa. Wakati utafika, Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafika, shetani atakubana kwenye engo fulani kwa magonjwa yake, ndio utakumbuka kuomba na hautaweza kuomba. Sikutishi. Sikutishi. Wakati utafika uchumi, sasa hivi si unajivunia labda kamshahara, uchumi wako, vibiashara vinaendaenda. Wakati utafika uchumi wako utashikiliwa vibaya sana na adui. Hakuna mlango unaoonekana, vitu vyote vimekuwa shut down, vimezimwa. Na ndo hapo utaanza kumtafuta Mungu na utajikuta hata kuomba uwezi, unaanza kulia na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuomba hautaweza. Mtu anasema kila akifunga anajisahau anakula. Uko serious kumtafuta Mungu? Unajisahau unakula? Manake bado maisha yako yamenyooka. Sasa subiri. Sikutishi. Sikutishi. Nakwambia subiri. Saa inakuja.
ambayo utamtafuta Mungu na hautamuona. Hatapatikana kwako. Majira yanakuja. Majira yanakuja. Kama sasa hivi anakupa nguvu, sio za kufanya tu mambo yako, nguvu pia za kumtafuta yeye, lakini hautaki. Anakupa fedha, sio tu kwa ajili yako. Unajua Mungu hakupi fedha kwa ajili yako na familia yako. Anakupa fedha wakati mwingine usimame na madhabahu, wakati mwingine usimame na watumishi wa Mungu, wakati mwingine usimame na Injili. Lakini haujali hilo. Haujali hilo. Tumekuwa tukizungumza na watu wengi sana, na huu shuhuda nimekuwa nikikutoa mara nyingi. Kuna mtu alitoa zaidi ya milioni 8 kama sio 10 kwa mganga wa kienyeji. Lakini same person, mtu huyu huyu au mtu mwingine yoyote, mwambie atoe kiasi fulani kuchangia huduma ili tukahubiri Injili, kuchangia vifaa fulani ili tununue kuhubiri Injili. Angalia kiasi ambacho atatoa, ama angalia sababu ambayo atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo hii watu wengi sana shetani amekamata uchumi wenu, kwa sababu ni kweli mnapata fedha, lakini pesa tu inapofika mkononi mwako utasikia kuna mama anaumwa, utasikia kuna shangazi ana shida hii, utasikia mwanao kapata tatizo hili, utasikia kuna ndugu ana jambo hili, na vyote hivi vinakuja vinakuhusu wewe. Unajikuta pesa umeipata lakini inaenda kwenye shida. Pesa umeipata na hakuna maendeleo kwenye maisha yako kwa sababu haujaamua kuitumia fedha yako madhabahuni. Haujaamua kufanya hivyo. Sasa nikusaidie kitu kimoja. Nikusaidie kitu kimoja. Usisubiri upite katika hali ngumu ndio uanze kumtafuta Mungu. Biblia inatukumbusha, inatuambia mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Isaya 55:6. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Hizi ni nyakati za kumtafuta Mungu. Mimi na wewe sasa hivi. Na ndio maana hii madhabahu haijakuwepo 10 years huko miaka nyuma iliyopita mingi, haijakuwepo kipindi chote. Imekuja kutokea hivi karibuni, manake ndo nyakati sahihi za kumtafuta Mungu. Na ndio maana tunachokieneza hapa ni maarifa ya kimungu. Umjue Mungu. Ukishamjua Mungu utajua kumuomba Mungu, utajua kusogea mbele za Mungu, utajua kutenda matendo ambayo Mungu anayataka, na hatimaye utafika mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Usisubiri nyakati ngumu. Kuna watu leo hii hawaombei tu ndoa kwa sababu tu wana furaha ndani ya ndoa. Shetani atagusa ndoa yako, utakuja kuanza kumtafuta Mungu kwa machozi sana. Lakini okay, napenda hili huu wimbo, asante Roho Mtakatifu, unaosema kwamba nionapo amani kama shwari, pale ambapo unaona kila kitu kipo sawa, shida ndo inakuwa pale, tatizo ndo linatengenezwa pale. Usipokuwa makini, hiyo amani ambayo unaiona kwenye ndoa yako, usipokuwa makini na ukasahau kuomba, kuna shida inakuja. Usipokuwa makini hapo kazini, si unaona tu mshahara uko freshi, unapendana na wenzako, kila kitu kipo sawa. Usipokuwa makini na kuzidisha maombi, kuna tatizo linatengenezwa. Kuna tatizo, nakwambia ukweli, kuna tatizo linatengenezwa. Adui hajawahi kujisahau hivyo. Huyu shetani tunamjua, hajawahi kujisahau hivyo. Hawezi tu kukuacha, hawezi tu kukuacha comfortable na hauombi halafu tu akuache. Hapana. Shetani anawaogopa wana maombi. Na ndio maana wana maombi wengi sana, wengi tunaoomba, wengi tu ambao tuko karibu na Mungu, utajikuta kuna vita kubwa sana unakutana nayo, lakini unashinda. Kwa sababu mara zote shetani anajaribu kupiga imani yako, anataka kupata, anataka kupata, kukamate. Kwa hiyo anakuwa anapambana kushoto, anapambana kulia, atakuja kwa watoto, atakuja kwenye afya, ataenda kazini, atakuja kwenye ndoa, atatoka hapo ataenda kwenye biashara, anapambana, anapambana. Na mara zote ukiwa muombaji mzuri, kila anapoenda anakutana na ukuta wa moto ambao umetengenezwa kupitia maombi yako. Anakutana na ukuta wa moto, ukuta wa ulinzi, ukuta wa moto. Anakutana, anajikuta anajaribu, anashindwa. Kwa hiyo ni kama una drive barabarani, ni kama unataka kupata ajali au kuna mtu anataka kugonga, lakini unapona. Unaelewa? Manake shetani alishatengeneza tatizo, lakini akakutana na ukuta wa moto. Kama unapata mazingira mahali ya kuumwa hivi, lakini unajikuta umesimama tena wewe ni mzima. Kama unajikuta unapitia unataka kupata hasara hivi, kuna kitu kinaenda kinaenda, lakini unajikuta unapona na faida zinaendelea. Manake ni kwamba kuna ulinzi ambao unatokana na aina ya maombi ambayo unayaomba katika nyakati ambazo kila kitu unaona kipo shwari. Uonapo amani kama shwari, zingatia sana. Hayo ndo mazingira ya kumtafuta Mungu. Wakati mwingine shetani anaweza akatumia huo mtego, kona mbona kila kitu kipo comfortable, acha leo nisiombe, nimechoka, acha nilale. Pale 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 ndo unakutana na pigo lako. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Mungu kwa kipindi chote, tumtafute Mungu kwa majira yote. Mtu anasema hawezi kuamka usiku kuomba, anasema usingizi unamzidi. Kuna wakati utafika na utakutana na shida, utakosa pango la kwenye biashara yako ama pango la hiyo nyumba. Alafu utakosa usingizi, ndio utaanza kumtafuta Mungu. Sasa hivi si unalala comfortable kwa sababu umelipia kodi, kwa sababu biashara zinaenda, kila kitu kipo sawa. Kuna nyakati zitafika. Na kwa nini uruhusu hizo nyakati zifike? Za kumtafuta Mungu kwa machozi, kwa kuugua. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini usianze kumtafuta Mungu sasa hivi? Yaani kwa nini usianze maisha yako ya kesho uanze kuyatengeneza sasa hivi? Mambo yako huo unayatengeneza kila itwapo leo. Fanya hivyo. Kwa nini usifanye hivyo? Tatizo liko wapi? Usisubiri kuja kuanza kuombeshwa kilazima na shetani. Usisubiri huo wakati, kwa sababu huenda ukawa wakati mgumu sana. Wakati ambapo sasa wachawi wanakutesa, nguvu za giza zinakutesa, usiku unakosa kulala. Ndio hapo utakapoamka na kuanza kuomba huku unaogopa. Unaomba, unasikia bati limelia, unaamka, unafumbua macho, unaomba, unaanza kuomba kwa mashaka. Lakini kwa sababu sasa hivi tu hakuna chochote, kila kitu kipo shwari na hautaki kuamka kuomba, nyakati zinakuja. Mimi nimekuja tu kukushauri na kukukumbusha hili jambo. Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ameturuhusu leo hii tusikie hili neno, lakini najua kuna mtu atapata msaada. Usiseme hauna muda wa kuomba. Kama una muda wa kula, una muda wa kufanya vitu vingine, una muda wa kuangalia movie, tamthilia, alafu unasema hauna muda wa kusoma neno la Mungu na hauna muda wa kuomba, manake Mungu sio kipaumbele chako. Mungu sio namba moja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Manake hapo umeinua miungu mingine. Watu wako bize na biashara kuliko ibada. Wako bize na biashara kuliko kumtafuta Mungu. Manake Mungu sio namba moja kwako. Sasa kama Mungu sio namba moja kwako, usitegemee utakapolia tu ndio wawe wa kwanza kukusaidia. Utakapolia, nenda kwa wale uliowategemea. Nenda kwenye fedha zako ambazo unazitegemea. Nenda kwa bosi wako ambaye ndo unamtegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubadilike. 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 Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Manake kuna nyakati hatapatikana. Tunaambiwa muiteni maadamu yu karibu. Manake kuna nyakati anaweza akawa mbali na wewe. Ndio maana watu wengi sana utawasikia kwenye mambo wanasema Mungu uko mbali, Mungu umeniacha, mbona uko mbali nami? Nikaribie, mbona uko mbali nami? Mbona uko mbali nami? Unaweza ukaelewa huyu mtu wakati Mungu yupo karibu na yeye, yeye hakuwa karibu naye. Yeye alikuwa na mambo yake mengine. Anaanza kuplan, anapanga, anasema hivi, niende kanisani ama nikomae na biashara kwanza hapa. Naona kama wateja wameongezeka, naona kama wateja wamekuwa wengi, nifanye nini hapa? Yaani anaanza kupima anaanza kumpima Mungu na biashara, anampima Mungu na ndoa, anampima Mungu na Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limsaidie mtu na limfae mtu. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ratiba ambayo tumeendelea kuitamka kuhusiana na sadaka kwa ajili ya wahitaji, kuwashika mkono, kuinua nafsi zao, wenye njaa, kuwavika, kuwalisha, unaweza ukaitoa kwa maelekezo hayo ambayo ninakuonyesha hapa. Fanya kwa ajili ya Bwana. Kitabu cha Mithali 19:17 nadhani. Neno la Mungu linasema amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana. Anamkopesha Bwana. Manake vile ambavyo unawasaidia watu, vile ambavyo tunaungana pamoja kuwasaidia watu, unamkopesha Bwana. Na ukimkopesha Mungu tegemea kulipwa. Na tegemea pia kulipwa maradufu, kwa sababu mstari unavyoendelea anasema utalipwa kwa tendo lako jema. Mungu atakuonekania, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Wakati mwingine kuna miujiza yako umejifungia tu kwa sababu pia haujaamua kuwa na ule moyo wa kusaidia watu. Wa kusaidia watu. Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo tutalifanya kama madhabahu. Achilia sadaka nzuri. Usitoe tu kile ambacho umekibakiza tu, yani chenchi umeacha tu kwa ajili ya kusaidia. Achilia sadaka nzuri. Halafu tumwamini Mungu, tukafanye kitu kikubwa sana kwa watu wenye uhitaji. Baada tu ya kukamilisha mfungo wetu, tunaenda kufanya kitu kikubwa sana kwa wenye uhitaji. Halafu mimi nitakaa madhabahuni kuanza kupokea shuhuda moja baada ya nyingine. Nisikilize, nimetumwa na Mungu nikupe hii taarifa. Mimi nitakaa madhabahuni kupokea shuhuda moja baada ya nyingine, na uhakika hakuna mtu ambaye atashiriki jambo hili na Mungu akanyamaza kwenye maisha yake. Huyo mtu hayupo. Yaani umefunga, haijalishi umefunga siku ngapi, umefunga, umekuwa mwaminifu kwenye kufunga na ukaachilia sadaka yako ya shukrani, lakini pia ukaachilia hii sadaka ya wahitaji, kwa sababu Mungu anasema mfungo sahihi ni kuwasaidia hawa watu wasiojiweza. Ukaachilia na hii sadaka, na ni sadaka nzuri. Nitakaa madhabahuni kupokea simu, kusikia watu wanalia machozi ya furaha kwamba Mungu amewatendea kwenye kazi, Mungu amewapa promotion, Mungu ameinua biashara, Mungu ametengeneza ndoa, Mungu amebariki afya, Mungu amewezesha watoto, masomo yanaendelea vizuri, watu waliotaka kusafiri wamesafiri. Mungu nitakaa hapa kupokea shuhuda kwa message na kwa simu. Mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa kupokea shuhuda. Ni mwezi wa kupokea shuhuda. Tutaendelea na ratiba zingine, lakini utakuwa ni mwezi wa kupokea shuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nitakuwa na kushirikisha, yani shuhuda ya huyu na kushirikisha, na wewe ukitoa na washirikisha, na nitakuwa nashirikisha watu shuhuda. Mwezi wa 10 ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Tumeshapewa sasa neno la mwezi ujao. Tumepewa neno la mwezi ujao tayari. Na hilo ndo tunakwenda kusimama nalo. Mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Yaliyoshindikana kipindi chote, kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Yaliyoshindikana kipindi chote yanakwenda kuwezekana kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante sana Roho Mtakatifu. Asante sana mbingu kwa kuachilia neno lako katikati ya ibada. Asante kwa sababu umekuwa mwaminifu. Asante kwa sababu unakwenda kuwasaidia watu wako, nami ninawaombea. Umeahidi mwenyewe mbele zao, mbele za masikio yao, ya kwamba mwezi wa 10 ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Asante kwa sababu hautampita yeyote, kila mmoja utakuwa naye, utawatangulia na kuwaongoza. Nao wanategemea kutoka kwako, wanategemea mambo makubwa kutoka kwako, wanategemea miujiza kutoka kwako, wanategemea yakawezekane yaliyoshindikana, wanategemea wakafanikiwe zaidi, wanategemea wakaendelee mbele zaidi, wanategemea kutoka kwako, kwa sababu umeahidi madhabahuni ya kwamba ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. This is October. Oktoba ni mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Tunaelekea mwezi Oktoba. Sijui kwa nini limekuja ghafla hivyo. Labda tulitegemea tutalipata tarehe 1, tarehe ngapi? Sijui, lakini Mungu mwenyewe anajua. Nikusaidie kitu kimoja, kwa sababu ameconnect neno la mwezi ujao. Neno la mwezi ujao amelitoa mwezi huu, manake kuna kitu ambacho ni lazima ukifanye mwezi huu ili uweze kupokea hili neno la mwezi ujao. Na kitu ambacho kimeconnect, ambacho kimeunganisha ni pamoja na hii sadaka ya kuwasaidia wahitaji, ni pamoja na sadaka yako ya shukrani ya mfungo. Connect hivi vitu, halafu tukutane kwenye mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Mwezi wa kutengenezewa shuhuda. Nikutakia usiku mwema, nikutakia wakati mwema. Tukutane kwenye siku yetu ya 26 ya mfungo wetu wa Septemba. Tunaita September to Remember. Mpaka siku ya 30 tutakuwa tunamaliza kwa utukufu wa Mungu Baba, na neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Usikubali adui ya kuchanganye ya kwamba uishie hapa. Hapana, tuendelee na tukamilishe salama. Asante kwa kujiunga nami kwenye ibada ya siku ya leo. Mungu akutunze sana, na tukutane tena kesho siku ya 26. Shalom. Amen.
Ye Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba, uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba, uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu, uniponye kwa kunitoa kwenye matope, usiniache nikazama. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu, uniponye kwa kunitoa kwenye matope, uninyanyue. Na unijibu mkono Kali imemaliza nguvu zangu, midomo yangu imekauka kwa kiu, nguvu zangu zinatoka kwako. Utanishika, utanivusha. Njaa kali imemaliza nguvu zangu, midomo yangu imekauka kwa kiu, nguvu zangu zinatoka kwako. Uninyanyue, e Bwana, tena unijibu, mkono wako uninyanyue. E Bwana, tena unijibu, mkono wako, mkono wako uninyanyue. Nami nitauimba wimbo wako, nami nitauimba wimbo wako, nami nitauimba wimbo wako, nami nitauimba wimbo wako. Haleluya,